Cheche na ewa, ahlan wa sahlan wa marhaba popote ulipo. Ni Jumapili nyingine ya mwisho ya mwezi Januari, tukiwanda hewani kupiga makafi na makasia kipindi hiki hali na adhimu mawimbi ya lugha. Waliote wanasema hakuna mtu usiokuwa na usuli, kwa hivyo ukiniita Kakokelo Kevin sita kubaregeza. Tunayo mafia matatu. Tunao wageni wangu ambao wamekwisha jaja studioni kama pishi la ubwabwa, wakiwa tayari kama siafu wanaenda kuhemera ama mbwa msasi, na ilivyo desturi mbwa msasi huwa mkali. Tunaye ndugu Geoffrey Obiri, mwalimu katika shule ya upili ya Pangani, shule zaidi ya shule. Tunaye ndugu Benson Masanga, mwalimu kwenye shule ya Queens of Apostles Seminary hapa Nairobi. Nitakuwa nawapisha ili waweze kufanikisha uchambuzi wa leo. Tutakuwa tunazamia uchambuzi wa tamthilia ya Kigogo ambayo imeandikwa na Bi Pauline Kea. Tulikamilisha onyesho la pili na leo hii tutakuwa tunaingia katika onyesho la tatu. Profesa mmoja aliniuliza mbona lisiwe onyesho? Hayo ni ya mjadala, kwenye kitabu ni onyesho na sitabadilisha. Mbali na uchambuzi wa Kigogo, tunayo maswali ambayo yanadhaminiwa na shirika la Spotlight. Tazama nyuma yangu utaona matopa ya vitabu. Vitabu hivi ukikimbia madukani vitakufaa sana. Nimebaini kwamba watahiniwa mmeingiwa kiwewe, ndio maana mnateketeza shule. Kumbuka kwamba ukichoma shule ni kama unachoma maisha yako, unaua na kuzika mustakabali wako. Profesa Daktari Timothy Arege ameangazia haya kwenye Ndimi za Mauti, wale ambao umesoma Mayai Waziri wa Maradhi. Kwa hivyo wanafunzi, na wasihi msichome shule. Kumbuka kwamba laiti ningalijua hulia vyanda vikiwa kinywani. Miaka ijayo utakuwa peke yako na utakuwa unajiuliza mbona tulichoma shule yetu. Kwa hivyo mjiandae, walimu wapo hapa studioni kuhakikisha kwamba mnachombeza mawili matatu. Naomba niwageukie tu kuwakaribisha. Karibu nami ndugu Benson Masanga, hujambo?
Si jambo.
Habari za Queens of Apostle?
Queens of Apostle wako salama.
Naam.
Wametuma salamu zao, wamesema niweze kuwasalimu.
Naam. Naam.
Yeah.
Na naarifiwa kwamba umeanza kuagizia bunduki, kwamba hali si salama shuleni. Walimu wanaagizia bunduki.
Kwa sababu hatuwezi kupigana na choki, tukitumia chaki inakuwa rahisi sasa tuweze kujihami.
Naam. Inabidi bunduki. Ndugu Obiri, nasikia kwamba umeanza kuagizia bunduki, kwamba kila mwalimu anataka awe na bunduki, kwamba mnahofia usalama wenu.
Naam kaka. Kwa bahati nzuri mimi nawafunza wasichana, sidhani kwamba nahitaji bunduki.
Naam. Na uzuri ni kwamba shule zenu mbili, ya ndugu Benson na yako, ni shule ambazo zina nidhamu ya hali ya juu.
Naam, nidhamu najua ndio msingi wa mambo mengi.
Hatujasikia kisa chote cha utovu wa usalama, na tunashukuru.
Wala hatutarajii kusikia chochote.
Asante.
Asante sana.
Habari za mabanati wa Pangani?
Mabanati wazima, ulivyosema kiwewe kidogo, mchecheto kidogo, lakini tunawatuliza, tunawaambia hali ni shwari, wanaendelea kujitayarisha na mambo yatakuwa mazuri.
Naam. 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 Lakini tabidi mwashauri bwana. Sasa wanachoma madawa, wanachoma mabweni, wanachoma madarasa.
Wajue kwamba ile shule imegharamikiwa sana na wazazi.
Naam.
Kwa hivyo kuichoma hakusuluhishi lolote.
Naam.
Nafikiri wenye masikio watasikia na wenye macho wataona kwamba
Kuna mhubiri mmoja amesema leo kwamba tatizo ni wazazi ndio wanaofaa kulaumiwa, alafu wa pili katika kulaumiwa ni walimu. Sijui mnasema nini? Kwamba wazazi kidogo wameshindwa na majukumu,
Mi kwa hakika naweza kusema kwamba wazazi wametelekeza majukumu yao haswa.
kwamba huu utovu unatoka nyumbani.
Jukumu limeachiwa walimu haswa katika ukiangalia kwa upana, kwa sababu wanafunzi hao wamekuwepo nyumbani na wazazi yao.
Kwa miezi 9, miezi takriban 9 sasa.
Kwa hivyo tungetarajia kuwa na nidhamu ya juu
Naam.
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 kushinda jinsi walio tunatarajia, yani wakuwe na nidhamu ya juu sana.
Asanteni, karibu kwenye Mawimbi ya Lugha.
Asante.
Mtazamaji, unaweza kusema nasi kupitia 0739110544. Walimu, wazazi, wanafunzi, naomba mseme nasi, hususan wanafunzi, mtueleze mbona mnateketeza shule, na wazazi mnadhani nani anayefaa kulaumiwa? Walimu mnadhani nani anayefaa kulaumiwa? Hakuna anayekubali kwamba anafaa kulaumiwa. Sasa naomba nitoe majibu ya maswali ya Jumapili iliyopita, na ndugu mwelekezi, ikiwa swali hili liko tayari, naomba tuliweke kwenye kiwambo la Jumapili iliyopita. Swali lilisema hivi. Swali la shule za msingi lilisema hivi: ni mnyama yupi kati ya hawa si rikabu? Ni mnyama yupi kati ya hawa si rikabu? Rikabu katika Kiingereza ni burden of beast, mnyama ambaye hupandwa ama ambaye husafirisha watu au mizigo. Mshindi wa swali hili ni Moses Mnyao, shule ya msingi ya Kwale, alituma saa 2 na dakika 14. Natumai umekwisha pigiwa. Alituma saa 2 dakika 14, akatuma saa 2 dakika 20, akatuma saa 2 na dakika 28, kumaanisha kwamba ni mtu anayejikusuru, mtu anayejituma. Kuna wengine kama Patrick wa Kariobangi saa 2 dakika 21, kuna Caleb Wambua, shule ya Kafjem Kwale darasa la 6. Hongera sana, ulituma saa 2 na dakika 16. Jibu sahihi lilikuwa ng'ombe. Mwelekezi, ikiwa liko tayari, unaweza kuliweka kwenye kiwambo. Jibu sahihi lilikuwa ng'ombe, ambayo ni cha. Jibu sahihi lilikuwa cha ama si. Ng'ombe habebi mizigo. Wakati mwingine ukimpanda anaweza kurusha chini na kukanyaga kanyaga. Kwa hivyo kuna wanyama ambao hupandwa na wengine si wa kupandwa. Kwa hivyo jibu sahihi lilikuwa ni cha. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali lisema hivi, nomino hizi ziko katika ngeli gani? Ya kwanza ni kojokojo, ya pili sufu, ya tatu muundi, ya nne fundo. Mwelekezi, naomba uyaweke majibu ya swali la shule za upili Jumapili iliyopita ya tarehe 24 kwenye kiwambo. Swali la shule za upili, jibu la shule za upili. Kojokojo ni awa, huyu ni mdudu. Kisha sufu ni easy, sufu ni easy. Kisha muundi ni ui. Kisha fundo ni lia. Natumai umeona majibu kwenye kiwambo. Katika kiwango hiki hatuna mshindi. Kuna wale waliojaribu kama Mhangule wa Kibra, lakini tatizo ni kwamba mliandika ngeli kwa herufi ndogo. Hili ni tatizo ambalo linakumba watahiniwa wengi, na ndio maana mtaadhibiwa vikali sana na ndugu Benson na ndugu Geoffrey Obiri. Kwa hivyo ukiuliza swali kama hili, nakumbuka mwaka 2019 waliuliza miundo mbalimbali ya ngeli ya awa. Kwa hivyo ukijibu swali la ngeli, hakikisha kwamba ukitoa ngeli unaandika ngeli kwa herufi kubwa. Kwa hivyo ngeli ziwe katika herufi kubwa. Ikiwa mtazama kwenye kiwambo, utaona kwamba ngeli zangu ziko kwenye herufi kubwa. Tuende kwenye, kwa hivyo nimesema hatuna mshindi katika kiwango cha shule za upili. Tuende kwenye swali la leo shule za msingi. Swali la leo shule za msingi. Swali linasema chagua jibu sahihi. Mwalimu wetu pengo vizuri koma leo anapendeza kitone. Kitone ndio full stop. A. Mwalimu wetu amejivaa vizuri leo anapendeza. Ba. Mwalimu wetu amevaa vizuri leo anapendeza. Cha. Mwalimu wetu amevalia vizuri. Da. Mwalimu wetu amevaliwa vizuri. Ikiwa una simu ya kisasa piga picha. Tuende kwenye swali la shule za upili na viwango vya juu. Swali la shule za upili ikiwa liko tayari unaweza kuliweka kwenye kiwambo. Linasema hivi, tunga sentensi ukitumia kiulizi ngapi pamoja na nomino zifuatazo. Nomino ya kwanza ni kongoni. Nomino ya kwanza ni kongoni. Nomino ya pili ni nyuga. Nomino ya pili ni nyuga. Na ya u ga a. Hayo ndiyo maswali ya leo. Sema nasi kupitia 0739110544. Hiyo ndiyo laini yetu ya rafa. Sasa walimu, kabla ya kwenda mapumzikoni, naomba tuzamie onyesho la tatu tendo la kwanza kiduchu tu, tukisubiri ujumbe wa mwelekezi kwenda mapumzikoni.
Naam. Naam. Asante sana. Tunaingia kwenye onyesho la tatu kati ya maonyesho saba ambayo yapo kwenye tamthilia hii ya Kigogo. Ni baada ya Majoka. Onyesho la pili, kumbuka, lilikuwa na Tunu, Majoka na Ashua ofisini, wakavurugana na likaisha Tunu na si Tunu samani, Ashua pamoja na Husda wakitiwa kizuizini. Kumbuka kulikuwa na njama. Majoka alikuwa amepika njama mapema kwamba ana mpango wa kumzuia Ashua, na alikuwa anamzuia Ashua kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ilikuwa ni kwamba anataka kumnasa huyu Sudi ambaye amekuwa akikwepa sana rai zake pamoja na amri zake za kumchongea kinyago. Kisha alikuwa pia na mpango wa kumpata Ashua ambaye amekuwa akimtafuta sana. Kumbuka anampenda, anakiri kule mbele kwamba anampenda Ashua japo ni mke wa mtu. Sasa kwenye onyesho la tatu, mandhari yenyewe ni kwenye ofisi ya Majoka. Ofisini Majoka yupo ameketi kwenye kiti chake cha kazi.
Naam.
Kando yake kuna Kenga ambaye ni mshauri wake mkuu. Tunapewa taswira nzuri tu kwamba pale mezani kuna vikombe viwili vya chai, na si chai tu, chai ya maziwa.
Naam. Naam. Aha.
Kuna sehemu ambayo chai ya mkandaa inatajwa kwenye hadithi. Sijui kama mwanafunzi anaweza akatumia sehemu hiyo kuzungumzia utabaka, kwamba watu wa tabaka la juu angalia wanafurahia chai ya maziwa, tabaka la chini chai ya mkandaa. Na pale kando yule nyoka wake. Kumbuka ni jamaa ambaye ni Majoka jina lake, lakini anapenda pia, kuna michoro mingi ya nyoka katika ofisi yake. Pia hata tunaambiwa ana kidani, ana mkufu ambao kidani chake ni cha nyoka, ile fimbo yake pale juu. Pale ofisini pia tunaambiwa kwamba nyoka wake amelala pale kapuni.
Na mwalimu, naomba nikukate kalima, tutarudi mjadili zaidi.
Na
Naarifiwa kwamba tupige tani saumu, tupumzike kidogo, tukirejea tutakuwa naanza uchambuzi zaidi. Mtazamaji, tunapata fursa hii kupiga tani saumu, tunarejea kuendelea na uchambuzi wa tamthilia Kigogo, onyesho la tatu, tendo la kwanza.
Hizo vitu zako.
God.
Jana ulipotea hivyo baada ya kupepa ule mtemu kwa potapota ukaenda hivi.
Unajua huyu mrembo alinipeleka hadi kwa nyumba. Nikasema mimi siendi kulalisha masikio. Nikatapa shughuli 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 shughuli.
Jamaa, mbona mjipendi?
Hai, kwa nini?
Yaani unawezaje patana tu na mtu kwa street alafu uende ukachapiane naye?
Kalishizo mashine.
Ulitumia raba eh?
Ai, kwani bado mnatumia gharama?
Okay, ngoja niulize jamaa, nani hapa hivi amepimwa hivi majuzi?
Pale kwa Mwangi, si ni 10 bob?
Sijasema kupimwa weight. Saa hizi kupimwa HIV ni haraka na ni bure. Unaweza pimwa kwa clinic na bado unaweza jipimia kwa nyumba yako wewe mwenyewe na self test kit 500 peke yake.
Niende nipimwe nichipate niko positive. Unajua hakuna kitu naogopa kama hiyo.
Kuko na madawa na kuko na counseling na utaishi maisha yako vinormal tu. Kukuwa na HIV si eti ni mwisho.
Wewe uko nayo?
Mimi nilishapima.
As you continue protecting yourself from HIV, please remember to keep to government guidelines to also protect yourself against COVID-19.
Afya bora, maisha bora. Jipime, jiinue.
Yes.
Never too late.
And that's the beauty of life.
Yes.
Yeah, because the fact that it's never too late. The moment you realize that, okay, I needed to like go towards this direction, but I was going towards this one. But now that I've discovered that I needed to go towards this journey, so what do I do about it? Then now that's the beauty of life. Then now you discover that you have a lot, a lot, a lot, a lot that you can now use to go towards the dream that you had. Because when I was growing up, I wanted to be a journalist and a writer.
Naam, karibu tena katika sehemu ya pili, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, wambali waambiwa Sakure, KUTV Kenya kwenye Facebook, kipindi kipale. Na wale ambao hutuma rafa mara kwa mara wakiulizia linki za kipindi hiki, msakure kwenye YouTube Mawimbi ya Lugha, vipindi vyote vipale. Nafurahi kwamba mnasema nasi. Huyu anasema ni Mumbua Mtuku, Machakos, shule ya Sofia, jibu ni amevaa. Shukran sana. Huyu anasema ni Caleb Wambua kutoka kaunti ya Kwale, shule ya msingi ya Kafjem, darasa la sita, jibu ni ba. Alafu huyu anasema jawabu mwafaka ni ba, amevaa. Mwalimu Omlimi, shule ya msingi ya Lepik. Tutabaini mbivu na mbichi. Kisha huyu anasema mwalimu wetu amevaa vizuri leo, anapendeza. Hajataja jina, ataja jina lako. Amevalia vizuri, Mwangale Mhangula. Tutabaini mbivu na mbichi. Ndugu Obiri, nilikata kalima, naomba uishilize alafu tumpishe ndugu Benson.
Naam, nilikuwa natanguliza kwa kutoa mandhari ya hadithi. Kumbuka kuna wakati ambapo nilisema hapa kwamba mwaka jana walitahini sehemu ya mandhari, kwa hivyo ni sehemu ambayo haya maelekezo haswa ya jukwani ni sehemu ambayo mwanafunzi asipuuze kwamba yale ni maelekezo tu iliyowahi kutahiniwa, mchango wake katika kukuza kazi ya fasihi. Nikiingia labda kwenye hadithi, ukiangalia pale kauli ya kwanza ya Majoka, Majoka anasema kwamba hatimaye huyo Ashua ameingia mtegoni, kumaanisha kwamba kulikuwa na mtego ambao Ashua alikuwa amewekewa, na Majoka anasema kwamba anamtarajia Sudi wakati wowote ule. Tunajua ni kwa nini alikuwa anamtarajia Sudi. Kisha anamgeukia Kenga, amwambia kwamba uliniarifu kwamba kuna taarifa ambazo unataka kunionyesha kwenye gazeti, kulikoni? Ndio Kenga akamuonyesha, akamwambia tena wameandamana ama wanaendelea kuandamana. Amwambia ndio maandamano yalikuwa yamefanyika sokoni, na si maandamano tu, Bali pia maandamano haya yaliweza kuongozwa na mtetezi wa haki Tunu. Na ikawa kwamba hayakuwa tu maandamano, kwamba Tunu pia alipata nafasi ya kuweza kuzungumza na wanahabari. Majoka akauliza Kenga amezungumza na wanahabari akawaambia nini? Yale maovu, kule kutowajibika kwa Majoka kunadhihirika hapa. Kenga anamwambia kwamba ameropokwa mambo mengi, mara hela za kusafisha soko zimefujwa. Kutumiwa vibaya kwa hela hizo inamaanisha kwamba kulikuwa na hela ambazo zinapaswa kutumika kufanya kazi fulani lakini hazijafanya. Ndio maana soko ni chafu. Kumbuka katika onyesho la kwanza tuliambiwa kwamba soko lenyewe limegeuzwa kuwa uwanja wa kumwaga kemikali.
Naam.
Wanazungumzia swala pia la haki za wauzaji ama wachuuzi pale sokoni ambao wanaendelea kudhalilishwa na kudhulumiwa na uongozi huu wa Majoka. Majoka anashtuliwa sana na hilo na kuapa kwamba atachukua hatua, atawachukulia hatua huyu Tunu kwa sababu ni kama anasumbua ule uongozi wake.
Naam.
Naam. Na si hilo tu, kwamba katika ile gazeti pia Majoka anabaini kwamba kuna taarifa nyingine ambazo Bwana Kenga akawa amemwonyesha. Ni taarifa ambazo zinaonyesha matokeo ya kura ya maoni. Tumekuwa na kura za maoni hata hapa nchini ambazo zinaonyesha ile opinion poll, umaarufu labda wa wagombea wa nyadhifa mbalimbali.
Ile inaitwa opinion poll. Naam.
Na hiyo taarifa kwenye vyombo vya habari, kwenye gazeti inaonyesha maudhui ya nafasi ya vyombo vya habari. Kumbuka tukianza hadithi kulikuwa na redio ambayo ilileta ujumbe fulani.
Naam.
Tumeona gazeti linawasilisha masuala fulani hapa.
Naam.
Baadaye hapa mbele tutaangalia runinga, kuna runinga ya Mzalendo pamoja na sauti ya Mashujaa.
Naam. Na hata atafunga nyingine.
Atafunga moja, aseme kitasalia tu kituo kimoja.
Acha tumsikie ndugu Benson achangie kidogo alafu turejee kwako.
Naam ndugu.
Ndugu.
Sasa katika tendo hili pia tunaweza kuona kwamba kuna wafadhili wanatishiwa pale, wanaambiwa wavunje kambi zao waondoke. Katika nchi nyingi zinazoendelea mara kwa mara huwa zinategemea sana wafadhili, na wafadhili hao mara kwa mara ndio huwa wanachangia katika kuleta usawa wakati fulani, wakati ambapo serikali labda ni ya kiimla inatatiza sana.
Naam. Naam.
Ndipo tunaona hapa hilo jambo linamkera sana Majoka. Anashauri kwamba wafadhili hawa lazima wafunge kambi zao waondoke, kwa sababu ndio wana dhamini, nadhani kicho station hiyo ya Mzalendo pia ndio wanaidhamini sana.
Wafurushwe. Naam. Naam. Naam.
Jambo hilo linadhihirika likiendeleza kuonyesha kwamba uongozi wake ule wa kidikteta wa kiimla unaendelezwa.
Naam.
Naam.
Anatumia matumizi mabaya ya vyombo vya dola na kadhalika ili kwa manufaa yake haswa,
Naam.
Mhm.
ili aweze kujifaidi.
Mhm.
Pia kuna maudhui ya propaganda yanaibuka pale.
Mhm.
Anatumia propaganda katika uongozi wake. Anasema kwamba ataongeza katika mkono wa kulia na aondoe katika mkono wa kushoto. Kenga naye anarekebisha, anasema kwamba ndio tutaongeza katika mkono wa kushoto na tutaondoa katika mkono wa kulia.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tunaona ni maudhui ya propaganda kwamba anaongoza akitumia propaganda, madai ya uongo pale katika walimu. Jambo hili pia
Yaani anaongeza mishahara lakini anaongeza kodi.
anaongeza kodi, ina maana kwamba anakupa, anarejesha katika uongozi wake.
Kweli.
Yeye ndiye anafaidi zaidi kushinda hao wengine.
Naam.
Tunapoendelea pia katika onyesho hili ukurasa wa 34 tunaona kwamba ndiye aliyechangia katika kifo cha mpinzani wake.
Ile Jabal.
Jabali.
Mpinzani wake Jabali anasema pale, niko tayari kuwaweka mahali pao mmoja baada ya mwingine, huenda wamesahau lililompata Jabali.
Jabali
Anakiri wazi kwamba ana uoga, uongozi wake hasa kikatili, haogopi haswa.
alihusika.
Inaonekana kana kwamba hakuna mahali ambapo mtu anaweza kumpeleka haswa.
Naam. Naam.
Pia tu labda tukijaribu tu kutathmini, inaonekana katika idara za kisheria katika nchi hiyo inaonekana Sagamoyo inaonekana yeye ziko chini ya nyayo zake.
Mhm. Mhm.
Ndipo anakiri wazi jambo kama hili ni hatari sana.
Ni mkubwa, ni kama ni mkubwa kuliko sheria.
Kwa hakika ni
Hata kuna mahali alisema hapa mbele kwamba huku Sagamoyo sheria na nchi ni mambo mawili, katiba na nchi ni mambo mawili
Naam.
mawili tofauti.
tofauti kabisa. Hawazingatii sheria yoyote.
Naam.
Na pia inaonekana kwamba mwalimu, kifo cha Jabali ambacho tunaonyeshwa kwa mbinu rejeshi hapa ni kwamba kilikuwa ni siri kubwa.
Kwa hakika.
Unaona pale Majoka anasema kwamba wanasahau vipi wasilolijua, kwamba hili tulilitenda lakini hakuna yeyote ambaye alifahamu, na anasema kwamba huenda hata hicho chama chake cha Mwenge kilimfuata kule Ahera
Ahera.
Ahera.
alipokwenda.
Naam.
Kabla ya hapo hata kuna sehemu hapa ambayo inanifurahisha sana. Kenga anapomwambia Majoka aache moyo wake wa huruma. Ni kinaya.
Kinaya kwa hakika ni kinaya.
Ni kinaya sana. Majoka tunajua hana moyo wa huruma hata kidogo.
Mhm. Naam.
Anamwambia kwamba angalia sasa zao za ama zao la huruma zako hizi.
Naam.
Hata Majoka mwenyewe anasema
Huu moyo wangu wa huruma huyu.
huu moyo wangu wa huruma huu naona unaharibu mambo.
Naam. Na kwa kuzingatia ushauri wa Kenga tunaweza kusema kwamba ni katili na ni mshauri mbaya.
Ndiposa Kenga ni mshauri mbaya.
Naam.
Juzi nimewataini wanafunzi wangu pale, kuna swali ambalo tulikuwa tunafanya lilikuwa linauliza jadili mchango wa muhusika Kenga katika kuzorota ama katika udhalilishaji ambao unaendelea katika jimbo hili la Sagamoyo. Na hoja zilikuwa ni nyingi sana kwa mchango wake, vile ambavyo amechangia katika kuzorota kwa hali Sagamoyo katika nafasi yake kama mshauri mkuu wa Bwana Majoka.
Naam.
Naam.
Anaendeleza ule ubaraka wake sasa, akikuwa kibaraka cha Majoka zaidi.
Mhm.
Anazidi kumshauri katika njia isiyofaa ya kiongozi, njia ya kuwanyanyasa wanasagamoyo bila kujali kwamba amepewa Majoka pia azingatie kwamba amepewa nafasi hiyo ili aweze kulinda haki ya wananchi, kutetea wananchi, lakini ana kinai, anaenda kinyume na lile ambalo aliweza jinsi alivyoweza kupata uongozi huo.
Naam. Naam.
Pia
Kwa hivyo ni kama amesaliti wana Sagamoyo.
kwa hakika
Amewasaliti haswa. Nafasi yake ilikuwa mshauri kiongozi ili aboreshe uongozi, lakini sasa anamshauri kuvunja sheria.
Naam. Naam.
Kumbuka hapa anamwambia nina suluhu la matatizo yako haya. Tangaza kwamba maandamano haya ni haramu. Maandamano popote pale yanaruhusiwa, ni haki ya kikatiba. Alafu waagize polisi watumie nguvu zaidi. Watumie nguvu zaidi. Wanatumia nguvu zaidi kufanya nini? Hata pale mwanzo tulikuwa tumesahau, pamoja na risasi.
Naona pia wanaagizia vitoza machozi. Naam.
zaidi.
Naam. Nadhani Chopi anasema pamoja na risasi.
Chopi anaongeza kwamba tumeleta vitoza machozi na hata risasi tumeongeza.
Naam. Naam. Naam.
Pia inashangaza pale mwanzo ambapo Majoka anataka kujua iwapo kuna mtu ameuawa katika yale maandamano, kwa sababu hataki kujipaka tope. Kuna sherehe inakuja, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea. Lakini Kenga anapomwambia kwamba ni wachache tu waliojeruhiwa, inaonyesha kwamba watu ni katili, hawajali.
Mhm.
Anasema basi kama ni wachache tu, mbona ukaniambia kwamba una habari za dharura?
Naam.
Kwa hivyo hawa wachache ambao wameumizwa si hoja kwake.
Naam. Kwa hivyo amezoea kuumiza watu.
Kuangamiza kabisa
Naam. Kwa hivyo kwa Majoka kuua mtu si kitu.
si kitu kikubwa kwake, ni jambo dogo sana.
Naam. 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 Kuna jingine ama nipunguza harafu?
Kidogo pia Majoka anaonekana kuwa mtu wa dharau, mtu wa kejeli sana.
Naam.
Amewadharau sana na kuwadunisha Tunu pamoja na Sudi na wale wanaharakati wengine. Anawaita sawia, anawalinganisha na mbu, mnyama mdogo zaidi.
Anasema hatotumia bomu kuangamiza mbu, kwamba ni wanyama wadogo, na yeye unajua anajiita profesa wa siasa, kwamba
Hata tumia bomu kuwaua hawa watu.
Naam.
jawabu la hii kelele yao analo.
Naam. Naam.
Kuhusiana na hilo swala la mishahara, kutoa kwa mkono wa kushoto na kuchukua kwa mkono wa kulia.
Naam.
Mwanafunzi mmoja alikuwa ananiambia pale, mwalimu, mbona Majoka akamrekebisha Kenga kwamba la hasha, si kupeana kwa kulia na kuchukua kwa kushoto, ni kupeana kwa kushoto na kuchukua kwa kulia. Unajua mkono wa kushoto unajulikana kwamba si mkono wa watu ambao ni wakarimu, ni mkono ambao unabana.
Naam. Naam.
Kwa hivyo tuwape kidogo, alafu tuchukue kwa mkono wa kulia ambao utachukua nyingi. Kuu ambalo labda mwalimu kama hujamalizia, kuu ambalo pia litatokea kabla onyesho hili tendo hili halijakamilika, ni kwamba Majoka anapanga kumtambulisha Ngao Junior kama mrithi wake wa kisiasa kwenye kilele cha sherehe hizo.
Naam. Naam.
Jambo hili linaonekana kumshtua sana Kenga. Kenga alikuwa na nia, ni kama alikuwa na nia ya kumrithi Majoka.
Kama nataka kuania.
Kuchukua nafasi yake.
Naam.
Sasa akaambiwa kwamba, akagundua kwamba nafasi yake haipo tena.
Naam. Naam.
Naam. Alafu Majoka
Na naona kuna siasa za unasaba hapa, hiyo ambayo Kenya inaitwa dynasty.
Yeah.
kabisa,
Kwa hakika.
Naam.
kutoka kwa baba kwa mtoto, kutoka kwa baba mpaka kwa mtoto mwingine sasa.
Naam. Naam. Naam.
Naomba mruhusu nipunguza rafa. Huyu anasema hujambo kaka Okello.
Sasa
Sijambo. Mimi ni Linda kutoka shule ya msingi ya Christ the King Parochial Embakasi. Jibu ni ba, mwalimu amevaa vizuri. Asante sana Linda, tutabaini mshindi. Ni Grace Maina kutoka Nairobi. Shukran sana Maina, asante kwa kutazama. Alafu huyu anasema jina langu ni Patrick kutoka Kariobangi na jibu ni cha. Huyu anasema ni salamu tu, hajasema chochote. Alafu anasema je, ni kongoni wangapi waliokufa? Ni nyuga ngapi zimepandwa maua? Mwangale Mhangula anatoa jibu. Mwelekezi, zimesalia ngapi? Twende mapumzikoni. Sawa, tuendelee kidogo. Anasema zimesalia mbili. Mnaweza kuishiliza sehemu hiyo ama muingie kwenye onyesho la tatu, tendo la pili.
yeah, kwa hakika ni maudhui ya unasaba, yani kuridhishwa kwa uongozi kutoka katika kizazi kimoja hadi kingine. Kando na hilo pia inaonyesha kwamba ni ufisadi, kwamba sheria ifuatwi pale, kwamba ni mtu fulani ndiye aswa.
Naam. Ni aina ya ufisadi.
Kuna wakati fulani Kenya kabla hatujapata uhuru, natumai tulikuwa tunatumia katiba hii hapo awali, kwamba ilikuwa ni mtu mmoja ndiye alikuwa anaamua, kwamba mtu alikuwa na
Hadi mwaka wa 92.
natumai hata kabla hii ya mwaka 2010 kwamba ilikuwa ni rais alikuwa na alikuwa anakiri, wakati alipokuwa anachukua uongozi alikuwa anakiri kwamba atalinda zile sheria zake za kibinafsi. Ni hili jambo pia ambalo Majoka ambalo anaendeleza kwamba akiri kwamba atalinda ile katiba.
Naam.
Majoka alindi katiba pale, analinda matakwa yake ya kibinafsi.
Maslahi yake. Naam.
Yeah.
Labda kimuhtasari tu kwa ili tendo la kwanza, maudhui ambayo mwanafunzi anaweza akaangazia sana, angalie matumizi mabaya ya vyombo vya dola, angalia vile ile asasi ya ulinzi, wale askari walivyotumiwa kuwanyanyasa.
Naam.
Kumbuka tendo linaanza kwa kutuambia kwamba Ashua yuko kizuizini na ilikuwa ni njama. Alafu nafasi ya vyombo vya habari nilitaja, swala la maandamano yamejitokeza sana, ukatili kaka alikuwa ameuzungumzia. Alafu kuna swala zima la utetezi wa haki ambalo linaonekana hapa kule, kuwahutubia wanahabari, yale maandamano, ni harakati zote za utetezi wa haki. Uongozi mbaya unajitokeza na mengine tutakuwa tunayagusia hapa mbele.
Na hiyo nafasi ya vyombo vya habari ambayo umetaja.
Naam.
Naona anafunga station moja.
Anafunga sauti ya
Naam.
Ama shujaa.
no, Mzalendo.
Naam.
Oh, Mzalendo, kwa hakika
Mzalendo ndo
Kuangazia ile
Mzalendo anasema
inafungwa.
maandamano.
kwamba sauti ya mashujaa ndio
Naam.
Na haya yamefanyika.
Akasema kwamba kitasalia kituo kimoja tu Sagamoyo,
Naam.
ambacho ni sauti ya mashujaa.
sauti ya Mashujaa, ambacho kinaendeleza yale ambayo anataka, ile propaganda yake, uongozi wake mbaya hakiupingi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini hawa ambao wanaonyesha maandamano kwanza live coverage hataki kabisa. Huyu Majoka.
Alafu pia anataka kufunga mitandao ya kijamii. Jambo hilo limetendeka hivi majuzi katika
Nchini Uganda.
Taifa jirani.
nchini Uganda.
Naomba tuende mapumzikoni kwa muda kiduchu, tunarejea hivi punde. Mtazamaji, tunapiga tani saumu kwa muda kiduchu, selelea papo hapo ulipo. Tunarejea na uchambuzi zaidi, tutakuwa tunaingia kwenye tendo la pili, onyesho hili la kwanza.
Turn your 50 bob into a million shilling investment. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel. There's millions in shillings worth of prizes to be won. Send your 50 bob to paybill number 4040153 and get a chance to win 20,000 shillings daily. And each week, one person gets a chance to walk away with a Mazda Demio and another a Beth Mobility motorbike. Remember, the more times you try, you could be the winner of a fantastic Toyota Prado. Do not be left out. Send 50 shillings to paybill number 4040153, account name KU, and get yourself a Hometel lucky number. Changamka and Shindagari Chap Chap with Hometel promotion. For more information, visit www.shindagari.co.ke. Terms and conditions apply.
What is the definition of a battery according to you? Because most of us at home would say a battery is the thing you put in the thing and the thing lights up.
A battery generally is an energy storage device. Here at ABM, we do secondary batteries. Secondary, I mean batteries that can be recharged after use.
Do DP Ruto says he has no political debt to collect from Uhuru come 2022. Ezekiel Mutua now wants media to give a blackout to divisive leaders and their content. Sossion and the Teachers Union now calls for the abolition of boarding schools in the country. 98 new infections recorded, 8 deaths and 52 recoveries from COVID-19.
Kwa mara ya kwanza katika runinga nchini, Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi. Msururu wa masomo kwa wanafunzi wa darasa la 8 na kidato cha 4 utakujia mubashara, ukiletewa na waandalizi wa KCPE na KCSE. Elimu Live ni kipindi kinachojaza mianya kwenye mchakato wa elimu baada ya kulipuka kwa virusi vya korona duniani. Maelezo nyerezi na kenye kenye yanayofungamana na mahitaji ya mtaala wa elimu yatakufikia sebuleni kupitia runinga yako, tarakilishi na hata kwenye simu kiganjani. Kila Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:15 hadi saa 4:15 asubuhi ni wakati wa Elimu Live.
Naam, karibu tena katika sehemu ya tatu na ya mwisho, kipindi ikiwa Mawimbi ya Lugha, kipindi mubashara. Naona mnazidi kusema nasi. Huyu anasema ni Moffat Gitau, jibu ni cha kutoka Dandora, shule ya msingi ya Daniel Komboni. Asante sana. Alafu huyu anasema mimi ni Nancy kutoka shule ya msingi ya Kale, Taita Taveta, wadi ya Marungu, jibu ni cha, amevalia. Alafu huyu anasema kwa majina ni Wilson Odanga kutoka shule ya upili ya Woodard, jibu ni mliwaona kongoni wangapi, nyuga wangapi hao? Alafu huyu anasema huyu ni mwalimu Vincent Obuki. Shukran sana ndugu Vincent Obuki, anasema tumetegea hapa Kasarani, Nairobi. Shukran sana. Alafu huyu anasema hujambo Kakokelo? Sijambo. Mimi ni Eva wa Shuka, mwanafunzi wa shule ya upili ya Kirima, kaunti ya Embu. Naomba mwalimu aeleze tena kuhusu kutoa na kuweka kwa kushoto, eti mikono ya manishani. Natumai mtakuwa mnamjibu. Alafu huyu anasema swala la kupeana kwa mkono wa kushoto na kutoa kwa mkono wa kulia lilisemwa na Majoka, bali si Kenga, jinsi ilivyosemwa na mwalimu. Mwalimu Osot, shule ya upili ya Kenyatta. Natumai mtakuwa mnamueleza.
Wote walisema.
Alafu anasema kwa jina ni Godfrey, jibu ni ba. Endeleeni kusema nasi, mnaweza kumjibu. Kuna huyu ameuliza, alafu kuna huyu anapinga kwamba haya alisemwa na huyu, hayakusemwa na huyu.
Naam. Mhm. Tutathibitisha hapa.
Naam.
Naam, linahusu ili swala la maswali la mishahara ya walimu na wauguzi ambalo Kenga alikuwa ameuliza, na Majoka anamwambia kwamba hesabu nzuri ni hesabu ya kutia na kutoa. Kisha kwa faida huyo mwalimu ambaye anauliza, labda Kenga mwenyewe anasema kwamba kutia kwa kulia na kutoa kwa kushoto, hapo umemaliza. Kwa hivyo Kenga pia aligusia hilo, alafu Majoka anamrekebisha, anamwambia hasha, ni kutia kwa kushoto, kumaanisha kwamba tutie kidogo, tuongezee kidogo, alafu tutoe kwa kulia. Nikawa natoa fasili tu ya kawaida kwamba kuna watu hata hapa Kenya ukimpa hata hela kwa mkono wa kushoto anaweza akaikataa ile hela.
Kwa hakika.
Unaaminiwa kwamba ni mkono wa uchoyo, huu mkono wa kushoto. Kwa hivyo tuweke kwa mkono wa uchoyo, tuweke kidogo, kisha tutoe nyingi, tutoe kwa mkono wa kulia.
Kwa mkono nyingi wako.
Labda mwalimu unaweza ukaongezea.
Natumai umelieleza vizuri swala hilo, sidhani kama kuna chochote hapo.
Mhm. Mhm.
Ni wazi kwa hakika.
Natumai kwamba huyu mwanafunzi ameweza kuelewa na tumeweza kumjibu mwalimu pia.
Naam.
Naam.
Naomba sasa tuingie kwenye tendo la pili.
Kwa hakika.
Naam.
Tendo hili linatukia bado ofisini mwa Majoka, bado wanasoma lile gazeti.
Naam.
Gazeti lile ambalo limefadhiliwa na wafadhili wale bado.
Wafadhili fulani. Mhm.
Naam.
Gazeti lile ambalo linapinga, linaangazia uozo uliopo Sagamoyo.
Naam.
Gazeti hilo bado lina mambo mengi. Inaonekana gazeti hilo wakati lilipokuwa linaandikwa limeangazia sana maovu yale yote yaliyo yanapatikana katika Sagamoyo.
Mhm. Naam.
Wanapoendelea na habari hizo, Kwamba kuna jambo lingine linatukia kwamba Tunu anahutubia samani Tunu bado anaendeleza ule ujasiri wake
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
kutokana na jinsia ya kike inaonekana wakati fulani huwa haiendelezi utetezi, lakini hapa Tunu anaonekana kama mwanamke jasiri,
Na ni jasiri huyu Tunu.
Naam.
amejitolea kwa vyovyote vile kumkabidhi huyu joka hili Majoka huyu
Mhm. Mhm.
Naam.
Mhm.
kwa vyovyote.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo ni mojawapo pia mwanafunzi anaweza kubaini, anaweza kutainiwa atambue mbinuishi.
Naam.
Moja mbinuishi ni ile hali ya kupambana na nyakati ngumu, hali ngumu ambazo mhusika anakabiliana nazo katika matukio haya.
Naam.
Kwa hivyo mojawapo hizi njia ni Tunu ana ujasiri. Ujasiri wa kumkabili Majoka tunapoendelea.
Naam.
Na pia matumizi ya vyombo vya dola kwa matumizi mabaya ya vyombo vya dola, swali hili linaendelezwa hapa.
Naam.
Mhm.
Wanazima zile sauti za ukweli, sauti za ukweli zinaenda zikizimwa.
Naam.
Mhm.
Inaonekana kwamba giza linazidi kuingia Sagamoyo.
Naam.
Mhm.
Mwanga naye unaondolewa katika njia ambayo haieleweki.
Naam.
Mm.
Kando na hilo pia Majoka anaendeleza uongozi wake ule ukatili, maudhui ya kifo.
Mhm. Mhm.
Aswa anaonekana ni kana kwamba ni mtu ambaye anaweza pia kuchangia maafa zaidi anaposema kwamba Mwango asimame pale, makunguru hao asije wakamdhuru.
Mhm. Wakamdhuru. Mhm.
Hata anaangalia bastola yake kama iko sawa, na yani yuko tayari kumwaga damu kwa vyovyote, atishiki kwa vyovyote.
Mhm. Iwapo wataleta shida kwenye ile ofisi ya kiserikali basi alikuwa tayari. Na haya yote yanatukia katika tendo hili.
Yuko tayari.
Kumbuka tendo la kwanza likiisha, Kenga alipigiwa simu akatoka kuipokea, na anaporudi anarudi na ile simu yake kumwonyesha Majoka jambo fulani kwenye mitandao ya kijamii, hii social media siku hizi. Sema kwamba pia ana taarifa kwamba maandamano hayo yanayoendelea yanapeperushwa moja kwa moja kwenye runinga ya Mzalendo.
Naam.
Na hapa ndo Majoka anaamua kwamba hii runinga ya Mzalendo lazima ataichukulia hatua.
Naam.
Mwanzo analalamika, anasema, alikuwa tunaongea na mwalimu hapa, ananiambia Tunu anaambiwa kwamba Tunu anacheza na simba
Naam.
Kwa
anainyonyesha.
Naam.
Kawa anafikiria kama simba ambaye hana watoto achezewi.
Naam.
Sembuse.
yes.
Huyu ananyonyesha.
Nyonyesha.
Naam.
Na wanaposema anainyonyesha ni simba, huwa inasemekana simba wa kike huwa ni mkali zaidi kushinda yule wa kiume.
Naam. Ni mkali zaidi. Naam.
Inaonekana
Kwa sababu anawalinda watoto. Naam.
kwa hivyo
Naam, na Majoka anahofu kwamba maandamano haya huenda yatachafua, yataharibu sherehe ambazo zinatarajiwa kufanyika hapa. Kwa hivyo Kenga kama mshauri mkuu anafanya kazi yake ya kushauri. Anasema tuichukulie runinga hii ya Mzalendo hatua. Na pia anakiri kwamba haipendi mitandao hii ya kijamii. Kibahati tu haikufungwa mlivyotaja sehemu fulani hapa Afrika Mashariki.
Naam. Anasema atafunga abaki na sauti ya ni sauti ya naam.
Sauti ya Mashujaa pekee, kile ambacho kinaeneza propaganda zake na pia kinashabikia ule uongozi wake mbaya.
Naam. Naam.
Kisha anaonyesha uoga huyu Majoka. Ana mara moja anaita askari wake, na yule Chopi anapokuja anamwambia, wewe Chopi, wewe utamwaga unga eh? Kwa nini hamjasambaratisha yale maandamano? Mnataka wafike hapa waniangamize ndio muende kuisambaratisha yale maandamano? Kisha anataka kujua iwapo vitoza machozi vimeweza kuletwa vya kutosha. Anahakikishiwa kwamba vipo na hata risasi. Na hapo ndo Mwango anaingia kuleta taarifa kwamba mzee ana wageni wawili. Hawa wageni ni Tunu pamoja na Sudi.
Naam.
Tunu pamoja na Sudi tunajua nafasi yao.
Wanaharakati kamili.
Wanaharakati. Sasa Majoka ndo hapa anaagiza ulinzi zaidi. Na ni kinaya kwa maoni yangu anaposema hapa kwamba we Mwango ambaye ni mlinzi wake, kaa hapa, sitaki hawa makunguru wanidhuru. Shangaa kunguru ni nani sasa kati ya Majoka na hawa wageni wake? Kunguru kumbuka ni mnyama ambaye anajulikana kama ni mnyama mwoga. Yeye ndo anaonyesha uoga huu. Kisha anamshauri Kenga achukue walinzi wawili zaidi na asitumie mlango wa kawaida, asitumie mlango wa mbele,
Mlango wa nyuma.
Naam.
tumie mlango ambao utakuhakikishia usalama wako.
Naam.
Kisha watakamilisha kusema waliokuwa wakisema baadaye.
Na natumai hilo linathibitisha kwamba kando na kumwambia tumie mlango wa nyuma, linathibitisha kwamba matendo hata yeye mwenyewe anahisi matendo anayofanya hayafai kuonekana wazi
Naam. Naam. Naam.
Anauoga kila wakati.
mbele ya watu.
Naam.
Hapa mwisho pia anamwambia Kenga kwamba nipe muda niseme na hivi vikembe, tutamaliza yetu baadaye. Naweza nikamtungia mwanafunzi swali nimuulize, thibitisha kinyume kwamba Tunu na Sudi Ni vikembe.
Mm.
Vikembe unajua ni watoto wadogo.
Haswa.
Ili mwanafunzi athibitishe swali hilo kwamba hawa si vikembe, atagusia zile hatua ambazo hawa wawili wamechukua. Hawa ni watu ambao wameongoza maandamano, ni watu ambao wanaweza wakazungumza na wanahabari, ni watu ambao wanaweza wakatembea sehemu mbalimbali kuwazindua vijana,
Naam.
Mm-hmm.
ni watu ambao wana misimamo thabiti, wakiona ni baya ni baya watalisema. Ni watu ambao wako tayari kuleta wapelelezi kuibua na kupeleleza kesi ambazo zilivukiwa kitambo. Ni watu ambao kazi ambazo wanazifanya hazionyeshi kwamba ni vikembe kwa namna yoyote ile.
Mwalimu umetaja hapa na kuna mtazamaji anauliza, je, mbinu ishi ni sawa na ukoloni mambo leo? Wafafanuli.
Mbinuishi si sawia na ukoloni mambo leo. Mbinuishi ni mikakati ambayo mhusika anatumia kukabiliana na ile hali ngumu.
Ni life skills. Mbinu ishi, sikiliza hilo neno, mbinu ni skills,
Yeah. Ishi. Yeah.
Naam.
ishi life. Mbinu ishi ni life skills.
Naomba nipunguza rafa. Huyu anasema naona mafiga yamejaajaa studioni, baragumu ya televisheni ya KU iliyapo huwa ninahisi raha moyoni. Mungu akutakrimu takrima zake kemkem. Nipo ange ange na sabuni ya roho yangu. Nadhani ni mkewe. Anasema Weni na Simiyu tukifuatilia kipindi ili ujumbe wote usitufutu. Ni mdarisi Mlimi Clifton, shule ya msingi ya Lepic. Shukran sana. Kidogo simu imening'inia, naomba katika hali ya kuishiliza ishiliza tukauliza mwisho mwisho katika onyesho hili, ikiwa maudhui hapo mnaweza kuwatajia.
Naam, kwa hivyo katika tendo lolote lile, kama katika kazi yote ya fasihi, mwanafunzi aangalie mandhari, nataka pia angalie sifa za wahusika kadri anavyosoma. Usingoje umalize hadithi ili uanze kuangalia sifa za wahusika. Ukipatana na ile sifa moja kwa moja inakili mahali. Maudhui ambayo yanajitokeza kwa kila tendo pamoja na yale ambayo nilikwisha kuwatajia. Kuna swala la mauaji mwalimu alitaja, na si mauaji tu, bali pia kuna njama nyingine ambazo zinapangwa. Tunaambiwa kwamba Tunu na Sudi lazima watawekewa vidhibiti mwendo, kisha vidhibiti mwendo ni hatua ya kwanza, lakini hatua ya mwisho ni kuangamizwa kabisa.
Naam.
Vidhibiti mwendo ni jazanda sasa, kwamba lazima mikakati iwekwe ili wale wawili zile juhudi zao ziweze kusitishwa kwa njia moja ama nyingine. Naam.
Natumai pia mojawapo pia maudhui ambayo pia yanaibuka hapa ni nafasi ya mwanamke katika jamii. Mwanafunzi aangazie mwanamke amesawiriwa vipi katika kitabu hiki na mwandishi ametumika vipi kuleta usawa wa utetezi katika jamii, jinsi watu wengi huwa wanasawiri mwanamke hawezi kuwa mjasiri, hawezi kupigania haki, lakini hapa mwanamke anakomboa jamii,
Naam. Naam.
Sagamoyo.
anaungana na wengine.
Naam.
Yeah.
Tunapoondoka kama una la kuongezea.
Nilikuwa nataka kusema tu kwamba hata pale mwisho wa hadithi, hadithi inapoisha kabisa, japo nimeenda mbele sana,
Naam.
Mm-hmm.
Sudi anapata sasa nafasi ya kuzindua. Kumbuka alikuwa anatakiwa achonge vinyago lakini akakataa. Sasa anasema kwamba nina sababu sasa.
Mm-hmm.
Huyu mwanamke unayemzungumzia akawa amemchonga yule Tunu, na anasema kwamba huyu sasa ni shujaa halisi wa Sagamoyo, unapozungumzia hiyo nafasi ya mwanamke katika hadithi ama katika jamii.
Naam. Naam. Tunapoondoka hawa wanaoteketeza shule mtawaambia nini?
Wakome.
Naam.
Wakome kuteketeza shule, kwa sababu ile shule uko pale kwa muda, uko pale kwa muda wa miaka 4.
Kwa hakika.
Hebu koma kuwanyima wengine nafasi, wale ambao wanataka nafasi ya kuweza kuendeleza masomo yao. Kuna wengine nyuma yao, una ndugu, hata huyo mtoto atakuja kuwa na watoto
Naam.
Mm.
na atataka waweze kwenda shule. Sasa wataenda ipi na amechoma ile ambayo ilikuwa.
Naam. Nashukuru sana walimu kwa kuitikia mwito wa kuja hapo hapo majaliwa mrudi tena. Huyu anasema ni maudhui gani tunayoyaona kwa muhusika kwa jina Sudi? Ni Joy kutoka Kariobangi Girls. Mtamjibu ama mmekwisha mjibu?
Sudi ameendeleza utetezi wa haki, Sudi ameendeleza ujasiri, Sudi ameendeleza uzalendo, ni
Naam.
Pia
mengi. Naam.
Naam.
anaeleza pia ndoa, asasi ya ndoa, ndoa inaonekana vipi?
Naam.
Anaisawiri ndoa pale, anaweza kukabiliana na ndoa pamoja pia na changamoto za maisha.
Na changamoto za ndoa.
Nawashukuru sana walimu, tumefika kwenye kiziba mkonga cha kipindi cha leo. Mkipata nafasi mrudi tena.
Sasa
Asante.
Na mtazamaji, chenye ncha kikosi kuwa na ubutu, jinsi ilivyo barabara ndefu haikosi kuwa na mpindo.
asante.
Hata mbayuwayo akigogota agogo hagogoti mara moja, sawa na mchovya bula asali hachovi mara moja. Papo majaliwa kudra majazi, tutakutana Jumapili ijayo. Naitwa Kaka Okello Kevin, niweke mahali pema fuadini. Tumekuwa na Na ndugu Benson Masanga na ndugu Geoffrey Obiri ambao wamefanikisha uchambuzi wa tamthilia ya Kigogo. Naomba mtulie, walimu wataelekeza, kwa hivyo msiteketeze mabweni wala madarasa. Usiku mwanana.